Wala tusifarikiane. Hii ukienda kinyume, ina maana umevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Farka zinatumaliza Waislamu, farka zinatuchelewesha, farka zinatuvunja nguvu. Ndugu zangu katika imani, leo hii Waislamu tulipaswa tuwe ndio mfano katika umma nyingine, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora. Sasa unajiuliza ubora wetu Waislamu leo uko wapi? Kama upo, waliokuwa si Waislamu wanaiga nini kutoka kwetu? Kama haupo, umepotelea wapi? Wapi ulikopotelea ubora wa Uislamu? Wapi umepotea? Ndugu zangu, umepotea katika mifarakano, umepotea katika magomvi yasiyokuwa na lazima, umepotea katika mazozano yasiyokuwa na umuhimu. Tumefika mahala Waislamu leo tuna jambo letu tunashindwa kulifanya. Tumefika mahala Waislamu leo hatujitambui. Tumefika mahala Waislamu leo tunashindwa kuinua mguu hatua moja kufanya maendeleo. Lakini wallahi, kama tungelishikamana na dini ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, kama tungelikamatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukayashika sawa sawa, basi ilikuwa hakuna sababu leo Waislamu kwa nini wasiwe na mashule. Ilikuwa hakuna sababu leo Waislamu kwa nini wasiwe na mahospitali. Ilikuwa hakuna sababu Waislamu leo waonekane ni maskini. Tunakosa mwelekeo kwa kuendekeza vitu visivyokuwa vya lazima. Tunakosa mwelekeo, ndugu zangu Waislamu, tuko nyuma sana. Wakati watu wako angani wanaruka, sisi bado tunatambaa, tumekalia mifarakano. Kwa nini Waislamu tunashindwa kuwa wamoja? Kwa nini tunashindwa kuwa na kauli moja? Kwa nini tunashindwa kuwa na lengo moja? Yote haya yatawezekana ikiwa tutaujenga umoja ule ambao ameukusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na ametufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinyume cha hapo, tutaendelea kuwa hatuna mwelekeo, tutaendelea kuwa madhalili, tutaendelea kuwa sisi hatujui tunachokifanya. Lakini ni kuto kujitambua. Ndugu zangu Waislamu, hatujajitambua bado. Hatujajua sisi kama Waislamu nini hasa jukumu letu katika ulimwengu huu wa leo. Hatujajua. Muislamu anazaliwa mpaka anazeeka mpaka anakufa, unamuuliza hivi, wewe umeufanyia nini Uislamu katika umri wako? Hana jibu. Lakini yeye anataka ajue Uislamu utamfanyia nini. Yeye anataka anufaike na Uislamu, lakini Uislamu haujawahi kunufaika na yeye. Haya ndio maisha ambayo Waislamu leo tunayataka. Haya ndio maisha ambayo sisi tunayafurahia, kwamba Muislamu unaishi katika ulimwengu huna jukumu, huna hata moja. Wewe unakuja msikitini, unakuja kuswali, ukikuta hakuna maji unatoa maneno. Imamu akisimama anataka mchango wa maji, wanakula pesa. Jamani, choo kinataka kuvutwa maji, unaona wameanza. Haya ndiyo tunayowaweza Waislamu. Lakini unataka ukiingia msikitini ukute zulia safi, feni zinazunguka, ukienda kwenye kulateni unamwaga maji unavyotaka, unaona Lakini je, hivi vinatoka wapi? Katika hii misikiti yetu tunayoswali kila siku, ina wafadhili gani wa kuiendesha kama si sisi wenyewe? Sisi wenyewe tutoe 200 yetu, 300, ndio mambo yaende. Sasa sisi wenyewe hiyo 200, 300 tunaifanyia ubakhili. Unaitoa kwa karaha, unaitoa unasikitika, lakini ukija msikitini unataka ukute huduma safi. Udhaifu huu Waislamu unapaswa tuuone na tuuache. Tunawasumbua sana mashehe zetu. Hivi mlango wa choo umebomoka, shehe atoke aende kwa matajiri awanyenyekee, jamani, tuna shida 50,000, imebomoka mlango wa choo. Hivi yule anapojibiwa maneno ya karaha, nani hasa anapaswa kulaumiwa? Ikiwa imamu wetu katoka hapa kwenda kuomba msaada kwa ajili ya msikiti wetu, halafu anajibiwa maneno ya karaha, nani wa kulaumiwa? Toba, lazima tulaumiwe sisi, kwa sababu sisi hatujatekeleza wajibu wetu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya amali, ni dini ya vitendo, sio dini ya maneno. Kama Muislamu unatakiwa uonekane Muislamu kwa juhudi zako, uonekane Muislamu kwa harakati zako, uonekane Muislamu kwa michango yako, uonekane Muislamu uko tayari kwa ajili ya dini yako. Huo ndio uhai wa Uislamu. Lakini leo tunataka sisi tuingie peponi, hatutaki kufa. Kila mtu anaomba pepo, sawa, lakini pepo sharti yake lazima ufe ndio uende peponi. Sasa tunataka tusife, lakini peponi tuende, haiwezekani. Kwa hivyo ili tuwe na maendeleo ni lazima sisi tuhangaike, ni lazima sisi tujitume, ni lazima sisi tujitoe, sio mizigo yote tuwatupie mashehe. Shehe ana nini? Yeye mwenyewe unakuta nyumbani kwake anaishi kwa tabu. Shehe ana nini? Ana matatizo na yeye kama binadamu mwingine. Lakini sisi tunapowaona na kanzu zao na vilemba tunaona hao mashallah wanashushiwa na malaika jamani, na wao wanahangaika. Tuwapeni na wao nafasi basi wapumue. Kuna yale ambayo si lazima wayasimamie wao, tusimame sisi. Sio kila kitu shekhe, kila kitu shekhe, kila kitu shekhe. Haiwezi kwenda dini namna hiyo. Kila Muislamu awe kichwani kwake ana swali la kujiuliza, je, nimeufanyia nini Uislamu? Asiulize Uislamu utanifanyia nini mimi. Kwanza yeye anaufanyia nini Uislamu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.